Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ambayo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Q Chillah, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakifanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava, na ni wasanii ambao obviously mpaka leo bado wana baadhi ya ngoma ambazo zinaenda zinafanya vizuri na kuna watu bado wanawakubali. Hata mimi pia ni moja kati ya mtu ambaye namkubali sana huyu jamaa kwa kazi zake ambazo amezifanya na footprints ambazo ameshaziweka na anaendelea kuziendeleza kwa sasa hivi. So kitu ambacho amefanya bwana Q Chillah ni kwamba kuna issue ambayo ilitokea na nilikuletea update hiyo kuhusiana na ile issue yote ya Wasafi Tumewasha na Tigo ambayo ile finale ilifanyika pale Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa wa zamani, nazungumzia Shamba la Bibi, uwanja wa Uhuru, ambapo kulikuwa kuna performance na wasanii wengi sana walikuwa invited, wasanii wengi sana walipanda jukwaani, lakini moja kati ya wasanii ambao walipostiwa katika posters za WCB kuhusiana kwamba watapanda au watakuwepo katika jukwaa hilo ni kwamba Q Chillah naye pia alitajwa, lakini au alipostiwa pia. Lakini sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba baada ya Q Chillah kupostiwa ni kwamba hakukuwa na makubaliano yoyote yale kati yake yeye na management ya WCB, yani management yake pamoja na management ya WCB haikuwa na makubaliano yoyote yale kuhusiana na kwamba Q Chillah anatakiwa kuperform au makubaliano yoyote ni kwamba anatakiwa perform au namna gani vipi. Ni kwamba tu aliposti kwamba atakuwepo lakini hawakuzungumza nao. Hicho ni kitu ambacho kilifanya Q Chillah asionekane jukwaani na ni kitu ambacho kilimkera baada ya kuwa anapigiwa simu na kuulizwa kwamba inakuwaje ulionekana katika posters kwamba utakuwepo na ukifanya performance lakini hukutokea katika siku ya performance. So hicho ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kimeinua mzozo mkubwa sana baada ya Q Chillah na yeye pia kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka ujumbe mzito kutaka kwamba WCB kwa namna moja au nyingine wawasiliane naye, aliwapa muda, vinginevyo yeye atawachukulia hatua za kisheria. Lakini ukiachana swala hilo, basi kulikuwa pia kuna video nyingine ambayo ilisambaa. Video hiyo kiukweli haikuwa nzuri, ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha Q Chillah akiwa na jazba akizungumza maneno ambayo yalikuwa sio mazuri, machafu. Aliwatukana ni kiukweli wakina Diamond na management yake baada ya masuala hilo kutokea, ambapo video hiyo ilisambaa sana na watu wakashangaa mno, lakini kuna vitu pia vikaja kutokea baadaye kwamba baada ya ule ujumbe kuwepo, ule ujumbe obviously ulimfikia pia Diamond Platnumz na bila shaka lilichukuliwa hatua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni issue ambayo baada ya hapo hatukumuona tena Chillah akiwa analizungumzia hilo swala, mambo mengine yakawa yanaendelea. So ni kwamba ujumbe wenyewe ulikuwa ni mrefu sana aliuzungumzia Q Chillah. Nikisema nikusomee hapa tena kwa mara nyingine ni kama vile nitakuwa na kuchosha, lakini ngoja nikusomee fasta fasta. Ni kwamba habari wa Tanzania, Q Chillah aliandika hivyo siku ya Februari 1, aliandika kwamba habari wa Tanzania na industry yote ya mziki kwa ujumla. I think I need to address this issue to Diamond Platnumz, Helen Kazimoto, Sallam SK na uongozi mzima wa WCB Wasafi, Tigo Tanzania. Ni kwamba nimepokea simu nyingi sana jana mpaka leo na kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you all know kwamba mziki mimi ndo unanisaidia, unaniilisha na kuendesha mimi na familia yangu. Pia niko na watu nyuma yangu, yani management ambao wameniona mtu wa ajabu sana kwa jina langu limeonekana kwenye posters ya Tumewasha na Tigo, na nilikuwa kama one of the performers siku ya tarehe 30 Januari uwanja wa Uhuru, kitu ambacho sio kweli, kwani sio mimi wala management ilizungumza na uongozi wa Wasafi kuhusiana na show hiyo. Nimejaribu kuwapigia lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show, na hivyo basi management yangu na mimi tumetoa siku ya leo kuwa ya mwisho kwa kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na kujiongezea credibility. Naomba Helen Kazimoto, Diamond Platnumz muakti haraka on this, kwani tutakuja laumiana. Sitaki matatizo na mtu, napambana on my own. Naomba muwaeleze wa Tanzania either video au maandishi, alafu hatua nyingine zitafuata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, asubuhi njema. Hicho ndio kitu ambacho aliposti Q Chillah siku ile baada ya ile issue nzima ya kwamba huo utata wa yeye Wasafi kuto kuwasiliana naye kwa ajili ya kuperform, lakini walikuwa tayari wameshamposti kwamba ataperform. So Hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia Diamond Platnumz siku chache tu baadaye, kama wiki kadhaa kupita, akaja akaweka katika Insta story yake akiwa anaangalia nyimbo za Kiuchila. Alikuwa akiangalia nyimbo za Kiuchila na akasema kwamba Kiuchila ndio msanii wake bora wa siku zote, bila kujali nini. Aliandika kwamba Kiuchila best, yeye ndio favorite artist of all days, na pia vile vile no matter what. Kwa akimaanisha kwamba bila kujali chochote kile, ni kwamba Kiuchila ndiye msanii bora kwake. Sasa hiyo ilikuwa ni issue ambayo kiukweli iliinua mjadala kidogo, ambapo watu wengi sana wakawa wanasema kwamba imekuwaje Diamond anamkubali Kiuchila na huko Kiuchila yeye alikuja, kuna video zimesambaa akiwa anawatukana kwa namna moja au nyingine kutokana na vitu ambavyo vilifanyika. So ni kwamba Kiuchila naye pia akaja akafanya kitu siku chache tu zilizopita, siku moja iliyopita, ni kwamba Kiuchila bwana alifanya press conference, na katika press conference ile alikuwa akizungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa amevizungumza au ameviaddress Kiuchila ni kuhusiana na zile video ambazo ile video ambayo ilikuwa imesambaa yakionekana yeye anatukana kuhusiana na issue ambayo imetokea kutokana na kwamba WCB walifanya hicho kitu ambacho walikifanya WCB. Kwa hiyo Kiuchila kiukweli ameomba radhi, ameomba msamaha kwa zile video. So watu wamekuja na maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na swala hili. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake baada ya Kiuchila kuomba radhi kwa Watanzania na kwa watu ambao amewaaffect kwa namna moja au nyingine kutokana na video zile, yani walengwa wenyewe WCB. So watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya Kiuchila kuomba radhi. Huyu hapa anaitwa Show Billy. Anaitwa Show Billy amesema kwamba mimi nampendaga sana TID, akiongea kaongea, sio huyu anaonyesha udhaifu. Pasco Mashiku amesema kwamba legend gani tena jamani? Sisi tulikubaliana kwamba legend ni Bi Kidude. Insta Michambo amesema kwamba nyie, huyu Kiuchila kaonyesha udhaifu wa hali ya juu, kuomba msamaha ajengewe. Anasema kwamba ameonyesha udhaifu wa hali ya juu, kuomba msamaha, ajengewe sana na apewe ulinzi wa majeshi. Huyu hapa anaitwa Official Nai amesema kwamba baada ya kuona kaka anagawa magari kaona aombe radhi Insta bwana. Aha. Mtu mwingine huko anaitwa Mourinho de Santos amesema kwamba vipi picha tulitoa bongo au na ile tuiachie, so tuishie hapa. Huyu jamaa ameongea kitu ambacho kidogo haki make sense sana hapa. Cool Boy amesema kwamba kachezewa karata hatimaye kaingia mkenge. Diamond kumposti huyu jamaa na kusema anampenda, ilikuwa gemo tu. Alijua yeye ndiyo mwenye makosa lakini hataki kuomba msamaha, ndiyo maana akaamua kucheza ile karata, hatimaye aliyekosewa ndiyo anaomba msamaha. Kwa huyu amegusia ile video ambayo nimetoka kukwambia kwamba Diamond aliposti na kusema kwamba anamkubali sana Kiuchila. Alijua kabisa kwamba Diamond amekosea, kwa hiyo akaposti vile. Kwa hiyo sasa baada ya Kiuchila kuona vile, yeye tena sasa ndo ameomba msamaha. So huyu ameaddress kinamna hiyo. Huyu hapa amesema kwamba lile lije tulipige mawe hili jamaa. Huyu amechukizwa na kitu ambacho amekifanya Kiuchila. Joyce Munyi amesema kwamba mimi sijamsamehe, aniombe DM. Huyu amesema kwamba hajamsamehe Kiuchila, labda amuombe DM. Huyu anaitwa Joyce Munyi. Huyu anasema kwamba huu ndio uungwana, hongera sana Kiuchila. Huyu anaitwa Caroline Mwai. Kuna mtu hapa anaitwa Official Vina amesema kwamba wanajichanganya wenyewe da, wanatumalizia MB bure, hebu wadau. Huyu amesema hivyo. Kuna mtu amesema da bwana, mbona legend huyo Cute Glee amesema hivyo, legend we nani? Huyu hapa anaitwa Zai Magnet. Kayumba Msome kwamba saizi wamemtoa hangover, akili imerudi. Huyu anasema kwamba inavyoonyesha kwamba zile video zilikuwa zinaonyesha kama vile wakati Kiuchila anatukana ni kama vile alikuwa amelewa kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu hapa anaitwa Harmonize__.tz amesema kwamba hakuna bwana, kuna kitu hapo sio bure. Kuna mtu anaitwa Mila Denga Fedo amesema kwamba apewe ulinzi sasa. Kuna mtu amesema kwamba hii kitaalamu inaitwaje? Huyu anaitwa Short Outfit. Kuna mtu amesema kwamba hasira hasara, msamaha uombe watu, uombe mwingine, aibu naona mimi. So hicho ndo kitu ambacho Kimetokea. So Q Chillah kuomba radhi kwa video za matusi ambazo zilikuwa zimesambaa zikimuonyesha yeye akitukana management ya WCB baada ya wao kumkosea. Je, unalizungumziaje hili swala? Wewe unaona limekaaje kaje? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.